Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimehappen upya huko mitandaoni. Bwana, kuna possibility au kwa Kiswahili fasaha tunasema kwamba kuna uwezekano. Kuna uwezekano bwana wa kolabo kutoka kwa Rayvanny na Konde Boy Harmonize. Hii bwana imejidhihirisha mara tu baada ya comments ambazo zimetokea katika posti ambayo ameiposti hivi karibuni Rayvanny. Rayvanny bwana ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambayo posti hiyo bwana imeonyesha kabisa kwamba kuna kazi au kuna project ambayo inakuja hivi karibuni. Na tunafahamu kwamba Rayvanny bwana amekuwa ana hizi project zake ambazo anaziita Flowers, sawa? Alishawahi kutoaga album ya Flowers, akatoa Flower 1, Flower 2 na this time around inakuja Flowers 3, yani album zake yeye anaziitaga maua. So hii hapa ya tatu itakuwa ina ngoma takriban 9 na tracklist hiyo ina ngoma kama vile Forever ambayo video tayari imeshatoka. Hii Forever imeshatoka by the way. Alafu kuna ngoma inaitwa Habibi, kuna ngoma inaitwa Dance ambayo ameshirikiana na Jay Melody, kuna ngoma inaitwa Mtamu featuring Bahati kutoka Kenya. Kuna ngoma inaitwa Mwambieni featuring Mac Voice, huyu ni msanii wake kutoka pale pale Next Level Music. Kuna ngoma inaitwa Mchepuko featuring Fina, kuna ngoma inaitwa My Baby, kuna ngoma inaitwa Nakupenda, kuna ngoma inaitwa One Day Yes. Hiyo ndo Flower 3 tracklist kutoka kwa president wa Next Level Music Rayvanny. Sasa Rayvanny ameposti hiyo alafu akaandika pale chini katika caption kwamba chagua wimbo wako bora mapema. Wimbo wako wewe bora ni namba ngapi? Alafu akaweka pale hashtag Flowers 3. Umeona? So hivyo ndivyo Rayvanny alivyofanya. Sasa baada ya Rayvanny kuandika hivyo ni kwamba Harmonize akaja akacomment hapa chini akaandika kwamba my favorite singer and broski, alafu akaweka pale emoji ya chui, akaweka pale emoji ya maua. Umeona? Which means kwamba yani Harmonize amemkubali Rayvanny kama ni mwimbaji wake bora hapa Tanzania na pia vile vile ni mdogo wake. Umeona? Ambapo Rayvanny naye pia akaja akareplay hiyo, akareplay instantly, yani fast fast akaja akareplay pia Rayvanny hiyo comment akaandika pale bless up Konde Boy, alafu akamtag pale Harmonize akaweka emoji ya kucheka na emoji ya moto, which means kwamba hawa watu bwana naona wako peaceful sasa hivi. Tokea Rayvanny atangaze kwamba amejitoa katika lebo ya WCB, inaonekana kwamba ukaribu kati yake yeye na Harmonize umezidi kuongezeka, japokuwa hapa hivi karibuni kulikuwa kuna mabifu, walikuwa wanasemana vibaya, wamepelekeana madongo, wametupiana madongo na vitu vingine kama hivyo, lakini naona yameisha sasa hivi, wamepatch things up na wamekuwa washikaji, na tunaona kila mtu hapa amekuja kucomment katika page ya mwenziani. Harmonize amekuja kucomment katika page ya Rayvanny na Rayvanny hajajivunga, hajamvimbia, amekuja kujibu. So inaonyesha kabisa kwamba hawa wawili bwana ukaribu sasa hivi upo na kuna uwezekano mkubwa sana wa kushirikiana hawa jamaa. Sasa kama watashirikiana, nadhani itakuwa ni balaa kwa Diamond. So hivyo ndivyo mambo jinsi yalivyo. So kwa sasa hivi ni kwamba Rayvanny na Harmonize inaonekana kwamba ni washikaji, yani hicho kitu kimesha kuwa officially kwamba Rayvanny na Harmonize ni wana. Umeona? Yani Rayvanny na Harmonize ni mtu na mshikaji wake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, na tumecheki hapa katika comment section, comments zimejitokeza nyingi na page nyingi sana kiukweli zimereplay kuhusiana na hili swala. Kuna peji nyingi mno zimekuja kureplay kuhusiana na hii issue ya Rayvanny na Harmonize kuonyesha kwamba wana ukaribu fulani hivi. Sasa kwa mfano kuna page hapa wameripoti amesema kwamba Rayvanny mwimbaji wake bora au mwimbaji pendwa wa Konde. Umeona? Alafu hapo akaelezea hapa chini kwamba star wa muziki Harmonize ameweka wazi kuwa Rayvanny ndiye mwimbaji wake pendwa baada ya Rayvanny kushare tracklist ya EP yake mpya ambayo inakuja hivi karibuni ambayo inakwenda kwa jina la Flowers 3. Kupitia uwanja wa maoni, yani comment section, Harmonize alishuka na kucomment kuwa Chui ndio mwimbaji wake pendwa na yeye pia Rayvanny akaja akareplay. Tunaamini kwamba kutakuwepo na kolabo siku za usoni kati ya hawa wasanii wawili, yani Rayvanny na Konde Boy. Okay, kuna page nyingine hapa pia wameripoti hiyo akasema kwamba bwana tayari nadhani kuna ngoma iko njiani. Kuna mtu mwingine hapa amepost akasema kwamba bwana Rayvanny na Harmonize fanyeni ngoma mpya mashabiki tu enjoy bana. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment hapa amesema kwamba Harmonize amepita kwenye post ya Rayvanny na kucomment Rayvanny ni msanii wake pendwa.
Umeona kuna uwezekano wa kolabo kati ya hawa jamaa. Yeah, of course hii ni kweli kabisa, na ukizingatia historia ya hawa watu bwana, ni kwamba Rayvanny na Harmonize wamesha kufanyaga ngoma zamani kidogo inaitwa Paranawe, na tokea walivyofanyaga hiyo ngoma ya Paranawe hawajafanya ngoma nyingine tena mpaka hivi karibuni. Yani hawa jamaa bwana hawajafanyaga ngoma nyingine tokea ilipotokaga ile Paranawe ya kitambo hicho. So watu wengi sana nadhani wamekuwa wanatamani sana hawa jamaa wafanye kolabo tena, lakini bado moment nadhani haijafika, lakini kwa sasa hivi tunaona kama vile wako karibu, kwa hiyo kuna possibility hiyo ya hawa jamaa kufanya ngoma. So tucheki hapa baadhi ya comment katika comment section hapa, tuangalie wadau hapa wamezungumzaje kuhusiana na hii issue ya hawa wawili kama vile wamepatana sasa hivi. Okay, kuna mtu hapa amekuja ameweka maoni yake hapa, ameandika kwamba bwana, huu ni unyama, kwani huyu Makonde wangu anakuaga na shida gani? Ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, majina yameungana kuangusha burudani nyumbani. Kwa mtu mwingine anasema kwamba hao ni watoto wa baba mmoja, lazima washirikiane, hakuna ubaya. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, hey, mbona ghafla sana hawa jamaa wamekuwa marafiki. Kwa mtu amesema hey, yamekuwa hayo tena. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba hizi ni shobo ila sema sometimes huyu jamaa anaboa. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, heshima yako kaka mkubwa fighter Konde Boy. Kwa jamaa hapa anasema kwamba Harmonize anahangaika sana kutafuta upepo wa kutokea, nyota imeanza kufubaa na ndio maana anamdandia dandia mara huyu mara huyu du. Ehe, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu hivi msanii wa Harmonize Ibra yuko wapi? Kwa mtu mwingine anasema bwana huyu jamaa atakuwa anataka kupromote wimbo huyu, tumeshamzoea. Okay, kwa mtu mwingine anasema huyu mwamba ganja havuti, anapika alafu anakula. Ehe, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana leo hiyo mambo kweli ni moto. Kwa mtu mwingine anasema bwana kiukweli sasa hivi hatujali sana kuhusiana na wanachofanya, watajua wenyewe. Umeona bwana? Comment ni nyingi, comment ni nyingi sana kuhusiana na hiki kitu ambacho kimetokea. Baada ya kuonekana kama vile kuna ushirikiano kati ya Harmonize na Rayvanny. Umeona? Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana ex wa Kajala na ex wa Paula naona wameamua washirikiane. Kwa ndio amesema uzuri wa Harmonize ni kuwa anajua sana kupita na upepo wa watu. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana tunacheza na akili za watu, nyie tulieni tu muone. Kwa mtu anasema kwamba bwana atafuta upepo atoe ngoma 50 kwa mwaka, huyu jamaa mjanja sana. Ya, hii ni moja kati ya vitu ambavyo Harmonize watu wameanza kunotice kuhusiana na Harmonize. Harmonize bwana ni mtu ambaye anapenda sana kutafuta ile anatafuta ile watu wanasema kwamba kiki au upepo, kwa sababu jamaa ana ngoma nyingi sana, kwa hiyo anatamani au anatoa ngoma yani mara kwa mara. Hivyo basi akiwa anazungumziwa akitoa ngoma huwa zinaenda, kwa hiyo obviously lazima atakuwa anatafuta chance every time ya kuzungumziwa ili aweze kuachia ngoma zake zipate kwenda. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.